Tumekutana na ndugu mwenyekiti hapa, na kama unavyojua tuzo za TMA zilidelay na leo zimetangazwa rasmi na zitakwenda kufanyika na watu wamepokea kwa uzuri kwa sababu waandishi wameshaanza kuzipost. So mwenyekiti atatuambia kwa nini zilidelay, lakini pia way forward ni nini. Mwenyekiti, heshima yako.
Salama kabisa dada, habari yako?
Salama, hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Unajisikiaje pale ambapo unaona kitu ambacho mnakileta kwa Watanzania wanakipokea kwa uzuri?
Nafurahi binafsi na kama kamati tunafurahi kuweza kupatia Tanzania kitu bora, kitu ambacho tofauti, kitu kizuri ambacho italeta impact kwenye society.
Okay.
Yeah.
Mwenyekiti, tuzo zilitangazwa kuwa zitafanyika mwezi wa 6 if I'm not mistaken, lakini hazikufanyika na hakukuwa na tamko lolote kutoka kwenu wahusika. Sasa hivi zimekuja kurudi, kilichofanya zidelay ni nini?
Kusema kweli ni mipango tu, na mara nyingine unajua unavyojaribu kuweka mipango au mikakati ambayo ina utofauti na ukubwa ambao tunatarajia, kunaweza kuwa kuna delays hapa na pale. Lakini naomba nikuambie kabisa kwamba bana, hatua zote ambazo tunafika tulikuwa tunafanya chini ya waratibu wetu BASATA na pia wizara wakawa wanajua kwamba bana delay iko hapa na pale, lakini tunazidi kujipanga.
Okay.
Ni mipango, lakini nashukuru kama chakula kiko tayari sasa hivi ndo tunapakua tule.
Tule. Sasa hivi tumeona tumetangaziwa vipengele tofauti tofauti vya kwenye tuzo ambavyo vitakuwepo mwaka huu. Tumemwona msanii Marioo, kama unakumbuka vizuri, aliwahi kulalamika kidogo kwamba alikosa baadhi ya vipengele ambavyo alikuwa anastahili na alikuwa anazilalamikia tuzo zenyewe husika. Je, aliwafuata moja kwa moja?
No, mimi nashukuru kusema kweli mwamko wa mwaka huu umekuwa tofauti kidogo na mkubwa zaidi kidogo. Nafikiri ni kama ulivyosema ni mipango na I think sisi nilieleza pale kwamba nia yetu ni kujenga tuzo zenye ubora barani Afrika. Na I think kwenye hiyo mipango ndio maana nilisema kwamba tuna watu kama MTV Base, tuna watu kama BET ambao wametujoin na wengine wengi tutakuja kutambulisha kwa baadaye. Kwa hiyo sasa nafikiri msanii mwenyewe anajipima, anaona kwamba bana hizi tuzo nikienda kushiriki kwenye tuzo hizi zinaweza kusaidia kunijenga zaidi, kujenga kazi yangu zaidi, ionekane kimataifa. Kwa hiyo nafikiri vitu kama hivyo vile encourage watu ambao huko nyuma walisita, wameona waje kwa nguvu kabisa kushiriki. Na kama unakumbuka tume allow submissions. Kwa hiyo ukiona nominee ni mtu ambaye alileta kazi yake.
Ni yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe ameleta kazi yake.
Okay.
Kwa hiyo alitaka kushiriki, alitaka kupambanishwa, alitaka kazi yake ziende kwenye public ya Watanzania ili waweze kumpigia kura na kumchagua. Yeah.
So Diamondplatnumz, Marioo wote waliileta.
Tumeeleza wote wameingia na tunawashukuru kusema kweli.
Hii, oh yeah.
Tunawashukuru sana kwa wote wameingia kwenye kinyang'anyiro hichi.
Hii inakupa tafsiri gani mwenyekiti? Kwa sababu mwaka uliopita waliacha kuleta kazi zao, lakini sasa hivi wameleta. Hii kwako kama mwenyekiti inakupa tafsiri gani?
Of course inatufariji na nafikiri kitendo cha Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo kuteua kamati yangu, kamati ambayo imebobea na watu ambao wako kwenye mambo entertainment, watu kwenye events. I think ilikuwa nia ya kuziboresha hizi tuzo. Kwa hiyo tumeboresha na nafikiri inapeleka imani zaidi sio tu kwa wasanii, nafikiri pia hata kwa umma wa Tanzania. Kwa hiyo utaona hata ushirikishaji wa jinsi ya kupiga kura utakuwa mkubwa zaidi. Na ambao ni vizuri, yote mema. Tunajenga mziki wetu.
Yote kheri.
Yote heri, tunajenga mziki wetu, tunajenga wasanii wetu na tunasonga mbele.
Ni kweli. Oh yeah. Kuna watu wengine wanaweza wakawa wanasema, baadhi walikuwa wanasema kule kwenye kamati wanaweka watu ambao umri umeenda, labda ndio maana inaleta shida kwa baadhi ya wasanii na nini. Hawa nao unawajibu nini?
Mimi umri umeenda, eh?
I'm just saying.
Ni kweli, lakini umri unajua nao ni dawa mara nyingine. Kwa hiyo ndio busara zinakuwepo zinasaidia.
Ndio busara zile.
Na ni kweli mimi napenda kuongelea sio umri, ni ubobezi wa kwenye area entertainment na vitu kama hivyo. Na tunajenga hii nimesema hizi ni tuzo zetu, ni mziki wetu. Kwa hiyo tunafanya kazi kama Watanzania kwa ajili ya kujenga kitu kiwe bora.
Yeah.
Kwa hiyo umri tuangalie pembeni kidogo, tuangalie kazi.
Lakini muziki unaufuatilia kwa uzuri kabisa.
Mziki naufuatilia na binafsi mimi kama mwenyekiti, sijui kama una taarifa, lakini mimi Kili Music Awards mimi ndo nilijenga Kili Music Awards. Nilishika watu wajenga Kili.
That's great.
Yeah. Kwa hiyo wakati ule nilikuwa mkurugenzi wa masoko wa Tanzania Breweries.
Sikuwa najua.
Kwa hiyo zile mpaka sasa hivi kuna watu wengi kuongea nao wanakumbuka Kili Music Awards. Lakini ile kuijenga, kufikisha ubora ule, mimi nilikuwa kati ya kiongozi mmoja wa karibu kabisa.
Mmoja kati yao.
Na ndio maana nafikiri Mheshimiwa Waziri kamati alijua inabidi weka watu ambao
Anajua balaa lako.
ambao wataweka mchango. Na of course sio mimi tu, kila mtu, Madam Seven makamu mwenyekiti naye yuko kwenye industry miaka mingi.
Hiyo tunaita haba na haba.
Absolutely.
Inajaza kibaba.
Tuna madam kama Natasha Stambuli, tuna P-Funk, legendary producer wa hapa wa Bongo Fleva hapa Tanzania. Kwa hiyo ni watu ambao tumebobea, tunataka Tunyanyue mziki wetu.
Oh yeah. Swali zuri, I mean nzuri linaweza kuwa hivi. Wewe umefanya kazi na hawa wasanii kwa muda mrefu, kwa maana ya kutoka Kili Music Awards mpaka sasa hivi tuko na Tanzania Music Awards. Changamoto kubwa sana ya kudili na wasanii kwenye upande wa tuzo huwa ni nini?
Nafikiri kuna baadhi ya vitu vingi sasa hivi vimekuwa rahisi. Like, unajua kikazi kama ulivyosema, mimi siku zote nilikuwa najivunia kazi ilifanyika wakati ule. Kwa sababu gani? Pamoja na toa tuzo, kitu kikubwa ambacho kinafanyika wakati ule ni madarasa ya kuwajenga wasanii. Wasanii watambue kazi hii kama ni kazi, ni kitu ambacho kinaingiza kipato, kinaweza kipato hata kwa serikali kutoka na kodi, na inawajenga wao. Na it's an industry that can, Tanzania ina vipaji sana by the way. Na umenisema umri, lakini nitakwambia kitu kimoja. Hata tukienda miaka 50 au miaka 47 anasema. Tanzania, wasanii wa Tanzania kwa wanafanya vizuri sana East Africa by the way. Kwa Tanzania ina sanaa ya muziki, tuna vipaji kusema kweli. Lakini hivi vipaji vinajengwa, vinaundwa na vinaandaliwa. Kutokuwa na kitu kama Music Awards, ni rahisi mimi nilikuwa nasikitika kusema kweli wakati tuzo zimepotea. Nilikuwa nasema ni, yes, sasa hivi tuna wasanii wakubwa ambao wamefanikiwa sana, lakini hawa usione vimelea, unajua vimeundwa. Kwa hiyo kutokuwepo ilikuwa kama inaweza ikatoa gap ya kwenda huko mbele, tusiwe na wasanii ambao labda hawajapita misingi ile ambayo itawajenga. Kwa hiyo tuzo zinarudi, tutaweka vitu vingi ambavyo vitasaidia kuwajenga sanaa za mbele ili tuendelee kushine.
Oh yeah.
Yeah.
Chochote ambacho ungependa kuambia wasanii?
Wasanii waboreshe kazi, samahani.
Yeah, it's okay.
Waboreshe kazi zao, watambue kwamba hii ni fursa pekee au ni moja ya fursa muhimu sana za kuwajenga wao, na kujenga kipato chao, umaarufu wao na kuwa watu wema kwenda huko mbele.
Oh yeah.
Kwa hiyo washiriki, tungependa waongee na fan base zao au mashabiki wao wawapigie kura ili wapate kura nyingi, washinde tuzo, na kuna baraka nyingi tuko mbele zitakuja.
Hivi kuna nafasi ya watu kusubmit kazi au tayari waisha submit?
No, submission ilishafungwa.
Ah, okay.
Submission tulifunga, ndio maana tukaenda kwenye screening, alafu tukaenda kwenye nominations. Yeah, kwa hiyo ile ilishafungwa. Kwa hiyo tusubiri mwakani, tutarudi.
Oh yeah. Oh yeah. Tumkumbushe mtu tuzo zinafanyika lini?
Dada, taratibu.
Taratibu.
Tunapakua, cha sema chakula.
Naenda mbali.
Usiende, tutatangaza, lakini taratibu tutatangaza.
Taratibu taratibu. Asante sana mwenyekiti.
Tutatangaza siku ambayo tuta date, trophies zitakuwaje, zawadi zitakuwaje, entertainment itakuwaje, tutatangaza.
Kibunda sikipo?
Kibunda kipo.
Mashallah. Asante sana mwenyekiti.
Asante sana.
Wimbo wa pili ni Hatuachani kutoka Amina Kidevu. Wimbo wa tatu ni Bila Yeye Sijiwezi kutoka Mwinyi Mkuu. Na wimbo wa tano ni Sina Wema kutoka kwa Mwasiti Mbwana. Na ya mwisho ni Dar es Salaam Sweetheart kutoka kwa Salha.